Salaam.
Serikali imewataka waandaaji wa maonyesho ya wakulima kuyafanya maonyesho hayo kuwa ni ya mafunzo kwa walengwa badala ya kuendelea kuwa magulio ya kuuzia vitu mbalimbali ambavyo havihusiani moja kwa moja na kilimo, ufugaji na uvuvi. Kutoka Dodoma, Kuringe Mungi anaarifu.
Rai hiyo imetolewa kwenye viwanja vya Nzuguni mjini Dodoma na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Bwana Selemani Jafo, wakati alipokuwa akifunga maonyesho ya wakulima ya mwaka huu.
Hizi sio siku za show, hizi siku za kujifunza taaluma mbalimbali zinazopatikana katika vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali. Sasa zimekusanywa pamoja, watu sasa waweze kupata fursa hizi katika siku chache, ambao mwisho wa siku fursa hizi waweze kuzitumia katika siku za usoni wanapoenda kuhakikisha kwamba zana hizi za kilimo, elimu hii ya kilimo, pembejeo hizi za kilimo na ufugaji na uvuvi zinaweza kutumika katika mazingira yetu.
Aidha, naibu waziri huyo wa TAMISEMI amewataka pia waandaaji kuyafanya maonyesho hayo yawe ya kudumu ili yatoe fursa kwa wanafunzi wanaosomea kilimo kuja kufanya mafunzo kwa vitendo kwa yale wanayoyasomea.
Nenda. Vijana wanapoenda katika muda wa field wanakosa sehemu kwenda field. Mwisho wa siku mtu bwana shamba anaenda katika ofisi ya mkurugenzi, aende akafanya mambo ya UDT. Haiwezekani. Lakini tukiwa na hizi blocks maalum za nane nane, mtu akitoka SUA pale anajua moja kwa moja. Akiwa mtu wa kilimo amesoma agriculture general, anakuja hapa anapata elimu pana.
Mapema akimkaribisha naibu waziri kufunga maonyesho hayo, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Bwana William Ole Nasha ameshauri kurudishwa kwa mfumo wa kuwashindanisha katika ngazi za chini waonyeshaji ili vitu vinavyokuja kuonyeshwa viwe vya ubora wa hali ya juu zaidi. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.